Akiwa katika ziara ya kikazi jijini Tel Aviv nchini Israel, Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU Dr. Tulia Ackson ameieleza kamati inayoshughulikia masuala ya Mashariki ya Kati ya umoja huo kutafuta suluhisho linaloweza kuhakikisha amani na usalama vinapatikana kufuatia mgogoro unaoendelea baina ya Israeli na Hamas. Amesema, nimekuja kutembelea maeneo ya Palestina na Israeli ambao wote hawa mabunge yao ni ya wanachama wa IPU, lakini muhimu zaidi ni kuwafahamisha kuwa tupo pamoja nao katika kipindi hiki kigumu. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV.
Naitwa Tulia Ackson, Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, lakini pia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nilipata nafasi ya kutembelea Mashariki ya Kati ambapo kuna mzozo unaoendelea sasa katika nchi ya Israel pamoja na upande wa Palestina, na nimepata nafasi ya kuonana na viongozi mbalimbali upande wa Palestina, lakini pia upande wa Israel. Na katika mazungumzo yetu tumezungumza mambo mbalimbali, na katika hayo mambo tuliyozungumza ulikuwa ni wakati mzuri wa kuweza kuleta ujumbe kutoka Umoja wa Mabunge Duniani, mimi kama rais, kueleza pande zote mbili kwamba tuko pamoja nao katika kipindi hiki kigumu ambacho sisi kama Umoja wa Mabunge Duniani, upande wa Palestina lakini pia upande wa Israel, wote ni wajumbe ama ni sehemu ya jumuiya hii, na ilikuwa ni muhimu sana kwangu mimi kuja na kuwaeleza kwamba tuko pamoja nao katika kipindi hiki. Lakini katika hiyo mijadala yetu nimewapa ujumbe maalum kwamba kwetu sisi kama Umoja wa Mabunge Duniani tungependa kuona kwamba kila maisha ya kila mmoja, si namba tu kwamba unasema pengine ni idadi fulani ya watu wamefariki ama wameuawa katika vita hii, lakini kama tunaweza kufanya jambo lolote ambalo linaweza kuokoa hata maisha ya mtu mmoja, kwetu ni jambo la muhimu. Kwa hivyo nilikuja huku kuweza kwanza kuonesha kwamba tuko pamoja katika jambo hili gumu wanalolipitia, lakini kujifunza pia mambo mbalimbali ambayo yanatokea huku, na katika kutoa umuhimu sana kwa mambo yanayotokea huku Mashariki ya Kati, Umoja wa Mabunge Duniani tunayo kamati maalum kwa ajili ya kushughulikia masuala haya, na hiyo kamati itakuja baada ya mimi kuondoka, itakuja huku kwa ajili ya kufuatilia si mzozo huu tu unaoendelea sasa, lakini pia na masuala mengine ambayo yamewahi kutokea huko nyuma, ili kuweza kutoa ushauri kwamba huko mbele tuende namna gani. Sasa nilivyosema kuhusu ushauri, huu Umoja wa Mabunge Duniani wote tunafahamu mabunge yana nafasi kubwa sana kama jambo lao la msingi kabisa kuzishauri serikali zetu, lakini pia kusimamia mambo ambayo serikali inafanya, na hata katika mizozo kama hii mabunge huwa yanahusika moja kwa moja. Kwa hivyo kamati hii itakayokuja kufuatilia masuala haya itatoa sasa nafasi ya yale waliojifunza, wataleta ripoti katika vikao maalum vya Umoja wa Mabunge Duniani, na hapo tutapata nafasi sasa ya kujadili kwa mapana, kujua kwamba huko mbele tutaendaje ili tuwe na amani, lakini pia na usalama uhakikishwe wa watu wote. Na kama nilivyosema, tunazungumzia amani na usalama wa watu wote. Kwetu kama Umoja wa Mabunge Duniani, hata maisha ya mtu mmoja ni muhimu. Tusingependa tu kusikia idadi ya watu waliofariki, lakini hata akifariki mtu mmoja kwetu sisi ni jambo gumu. Kwa hivyo tunatamani kama tunaweza kufanya jambo lolote linaloweza kuokoa hata maisha ya mtu mmoja, basi tunaweza kufanya hivyo. Sasa katika safari yangu hii pamoja na hiyo kamati niliyosema itakuja, nimepata nafasi ya kuzungumza na hao viongozi, lakini pia nimepata nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali ambayo yameathirika na mzozo huu unaoendelea kwa sasa, na pengine mingine ni hiyo ya kihistoria. Lakini yote haya sisi kama Umoja wa Mabunge Duniani mwaka 2024 Tumepanga kuweka uzito zaidi kwenye mjadala kuhusu amani na usalama. Na kwa hivyo taarifa itakayotokana na kamati hii kuja kutembelea maeneo haya ya Mashariki ya Kati, basi tutaweza sasa kupata nafasi ya kuijadili kwa kina katika mikutano inayokuja ya Umoja wa Mabunge Duniani, na tutakuwa tukijadili kwa uzito kabisa kuhusu amani na usalama duniani, lakini pia kuweka msisitizo kwamba sisi kama mabunge ya nchi zetu basi tuchukue jukumu letu la kuzishauri serikali zetu, lakini kuzisimamia serikali zetu ili dunia iwe ni mahali ambapo ni mahali pa amani, lakini pia ni mahali penye usalama kwa watu wote. Na kwa hivyo nimepata nafasi hiyo ya kujifunza mawili matatu, na hayo niliyojifunza ni dhahiri yatasaidia kuona namna ambavyo Umoja wa Mabunge Duniani unaweza kutoa mchango mzuri katika zoezi zima la kuhakikisha kwamba dunia inakuwa ni mahali penye amani na usalama.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.